Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi? Oh, kama siyo,
Kama siyo juhudi zako Nyerere,
oh, kama siyo,
kama siyo juhudi zako Nyerere,
kama siyo,
kama siyo juhudi zako Nyerere,
oh, na uhuru.
Na uhuru.
Katikati mwa Afrika, kwenye mandhari ya kuvutia na tamaduni zenye uhai za Tanzania, kiongozi mwenye maono alitokea katika karne ya 20, akiacha alama isiyofutika katika taifa na ulimwengu kwa ujumla. Hii ni hadithi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtu ambaye maisha yake na urithi wake bado unawagusa vizazi hata vizazi. Alizaliwa tarehe 13 Oktoba mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama. Nyerere alitokea katika familia ya kawaida kabisa kiuchumi, lakini akaja kuwa mwanzilishi wa taifa la Tanzania. Safari yake ni ushuhuda wa nguvu, hasa kielimu, uadilifu na dhamira isiyoyumba kwa ustawi wa watu wake. Jiunge nasi tunapoanza safari katika maisha na nyakati za kiongozi wa kipekee, mwalimu mwenye heshima na mtetezi asiyechoka na usawa na umoja. Hadithi ya Mwalimu Julius Nyerere. Maisha ya mapema ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalikuwa na mwanzo wa kawaida kabisa, uliojaa kujifunza na dhamira kubwa ya elimu. Wazazi wa Nyerere walikuwa na hali ya chini ya kipato, lakini walitambua umuhimu wa elimu na wakamtia mwana wao dhamira ya kufanya kazi kwa bidii na kiu ya kujifunza. Alihudhuria shule za msingi za eneo hilo na kuonesha uwezo mkubwa wa kitaaluma tangu akiwa mdogo. Ujitoaji wake kwa masomo ulimwezesha kupata ufadhili wa kusoma katika shule ya serikali ya Tabora, ambapo aliendelea kufanya vizuri kitaaluma. Baada ya kumaliza masomo ya sekondari, Nyerere alipata ufadhili wa kusomea chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Hii ilikuwa mafanikio makubwa kwa kijana kutoka familia ya kawaida na ilikuwa mwanzo wa safari yake ya elimu ya juu. Makerere alisoma historia, uchumi na Kiingereza, akilenga misingi ya maisha yake kama mwanafunzi na kiongozi. Kiu yake ya kujifunza ilimpelekea kuendeleza masomo yake nje ya nchi. Aliendelea na masomo ya elimu katika chuo kikuu cha Edinburgh nchini Scotland, ambapo aliongeza maarifa yake kuhusu masuala ya kijamii na kisiasa. Uzoefu wake nje ya nchi, haswa Uingereza, ulimfungulia fursa ya kufahamu itikadi mbalimbali za kisiasa na kumwongezea hamu yake ya kusimamia haki na usawa wa kijamii. Baada ya kumaliza masomo yake, Nyerere alirejea Tanganyika katika miaka 1950 akiwa amejawa na maarifa, kusudi kuu na dhamira ya kuboresha maisha ya wananchi wenzake. Maisha yake ya mapema na elimu yalikuwa sehemu muhimu ya kumuunda kuwa kiongozi mwenye maono na mwalimu aliyekuwa tayari, aliyejitolea kwa ustawi na umoja wa taifa lake Tanzania, kwa wakati huo ikitambulika kama Tanganyika. Mapambano ya uhuru yalikuwa sehemu muhimu ya historia ya Tanzania na ya nchi nyingine nyingi barani Afrika katika karne ya 20. Kwanza, hali ya ukandamizaji wa kikoloni. Kabla ya kupata uhuru, Tanganyika ambayo baadaye ilikuja kuwa Tanzania ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza tangu mwishoni mwa Vita Kuu ya Kwanza ya Dunia. Wazalendo walikumbana na ukandamizaji wa kikoloni, sera za kibaguzi na kudhibitiwa kwa rasilimali na utawala wa kisiasa na kiuchumi. Harakati za uhuru zilianza kuibuka katika miaka 1940 na 1950 wakati viongozi wa Kiafrika walipoanza kudai haki za kujiamulia na uhuru wa nchi zao. Miongoni mwa viongozi wa mwanzo wa harakati hizi alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuja kuwa kiongozi wa kwanza wa Tanganyika huru. Chama cha TANU. Chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU, kilichoongozwa na Nyerere kilikuwa kikubwa katika mapambano ya uhuru. TANU ilifuatilia malengo ya kisiasa na kijamii ya uhuru wa Tanganyika na kujitegemea. Mkutano wa Lancaster House. Baada ya miaka mingi ya harakati za uhuru, Majadiliano yalifanyika kati ya viongozi wa Tanganyika na Waingereza. Matokeo yake yalikuwa makubaliano ya kuleta uhuru wa Tanganyika bila umwagaji damu. Uhuru wa Tanganyika. Tanganyika ilipata uhuru wake kutoka kwa Uingereza tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na Julius Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza. Tanganyika ilibadilika kuwa Jamhuri ya Tanganyika mnamo Disemba 9, 1962.
Everyone in Britain and the Commonwealth wishes well to the independent state of Tanganyika.
Muungano wa Tanzania. Tanganyika na Zanzibar ziliungana mnamo Aprili 26 mwaka 1964 kuanzisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Aboud Jumbe akawa makamu wa rais wa Zanzibar.
Well, you know the problem with democracy. I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic.
Mapambano ya uhuru ya Tanganyika yalikuwa sehemu ya mchakato wa ukombozi wa Afrika kutoka utawala wa kikoloni. Kwa mshikamano, ujasiri na uongozi wa viongozi kama Julius Nyerere, Tanganyika ilipata uhuru wake na kuanzisha msingi wa taifa huru la Tanzania. Mapambano haya yalikuwa muhimu katika kuleta uhuru na heshima ya kujitegemea kwa wananchi wa Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Uongozi na ujamaa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaweza kujulikana zaidi kwa mtindo wake wa uongozi wa kipekee na uhamasishaji wake kwa nadharia ya kisiasa na kiuchumi inayoitwa ujamaa. Nyerere alikuwa kiongozi mwenye karisma ambaye aliwahamasisha watu kwa maono yake ya Tanzania iliyoungana na yenye kujitegemea. Uwezo wake wa kutamka maono wazi na yenye kuvutia ya mustakabali bora uliovuta wengi. Mara nyingi alijulikana kama Mwalimu. Jina hili liliakisi jukumu lake kama mwalimu aliyekuwa na imani katika nguvu ya elimu katika kukuza watu na jamii kwa ujumla. Alitumia hotuba na maandishi yake kuelimisha na kuhamasisha Watanzania. Unyenyekevu na uadilifu. Nyerere alijulikana kwa unyenyekevu na uadilifu wake binafsi. Aliishi maisha ya kawaida na hakuwa mashuhuri kwa kutafuta utajiri au madaraka kwa faida yake mwenyewe. Uongozi wake uliongozwa na dira thabiti ya maadili. Nyerere alikuwa mtetezi mkuu wa Panafrika na alifanya jukumu muhimu katika harakati za ukombozi wa mataifa mengine ya Kiafrika, haswa kusini mwa Afrika. Aliamini katika umoja na mshikamano wa Kiafrika.
Vipi mtafanya tendo hili? Mtafanyaje tendo hili? Dunia nzima inapinga na sababu za kupinga zinajulikana. Waingereza mnazijua na wote wanazijua na dunia nzima inajua. Na kwa sababu dunia nzima inajua, kuiuzia silaha South Africa ni kuiunga mkono katika udhalimu wake. Na kwa bahati njema hivi sasa serikali nyingi duniani haziuzii silaha isipokuwa Wafaransa.
Kuhusu ujamaa, ideolojia ya Nyerere ya ujamaa inayoitwa Familyhood au sosiolojia kwa Kiswahili ilijikita katika wazo la umiliki wa pamoja na maisha ya kijamii. Aliamini katika umuhimu wa Watanzania kufanya kazi pamoja kama familia kubwa ili kufikia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Ujamaa uliitwa mara nyingine ujamaa wa Kiafrika na ulilenga ugawaji sawa wa rasilimali, maendeleo ya vijijini na kujitegemea. Nyerere Alilenga kupunguza tofauti za kiuchumi na kukuza haki ya kijamii kupitia ideolojia hii. Moja ya sera kuu inayohusishwa na ujamaa ilikuwa programu ya ujamaa wa vijiji, ambayo ilihusisha kuhamisha jamii ya vijijini katika vijiji vilivyopangwa ili kuwezesha maisha ya kijumuiya na kushirikiana rasilimali. Ingawa sera hii ilikumbana na matokeo mchanganyiko na changamoto, ilikuwa sehemu ya maono ya ujamaa wa Nyerere. Nyerere aliamini katika kupunguza utegemezi kwa misaada ya kigeni na kukuza kujitegemea kiuchumi. Alihakikisha kuwa Tanzania haitegemei msaada wa nje, bali badala yake inatumia rasilimali na uwezo wake. Uongozi wa Nyerere na falsafa ya ujamaa zilikuwa na athari kubwa kwa Tanzania na zimeacha urithi wa kudumu. Ingawa mawazo yake na sera zake zilikosolewa na kukabiliana na changamoto wakati wa uongozi wake kama rais, bado ziliendelea kusomwa na kujadiliwa na zilifanya jukumu kubwa katika kusambaza historia na utambulisho wa taifa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuwa tu kiongozi mashuhuri wa kisiasa, bali pia mtetezi mwenye shauku na sera za elimu na sera za kijamii nchini Tanzania. Huu ni muhtasari wa mchango wake katika maeneo haya. Sera za elimu. Nyerere alitambua jukumu muhimu la elimu katika ujenzi wa taifa. Wakati wa uongozi wake, Tanzania ilishuhudia upanuzi mkubwa wa mfumo wa elimu. Alianzisha sera za kufanya elimu ipatikane kwa idadi kubwa ya watu, ikiwa ni pamoja na elimu ya msingi bila malipo. Nyerere alisimamia matumizi ya Kiswahili kama lugha ya taifa na lugha ya kufundishia shuleni. Sera hii ililenga kukuza umoja kati ya makundi ya kikabila tofauti nchini Tanzania na kupunguza mgawanyiko wa lugha. Wakati wa kukuza upatikanaji wa elimu, Nyerere pia alisisitiza umuhimu wa elimu bora. Aliamini kuwa elimu isiwepo tu kwa wingi, bali pia itoe stadi na maarifa yanayofaa kuboresha maisha ya Watanzania. Sera za Nyerere zilijumuisha juhudi za kuboresha elimu katika maeneo ya vijijini, ambapo upatikanaji wa shule ulikuwa mdogo mara nyingine. Juu ya hayo, juhudi hizi zililenga kupunguza pengo la elimu kati ya jamii za miji na vijijini. Kama sehemu ya falsafa yake ya ujamaa, Nyerere alitekeleza sera za kukuza maisha ya kijumuiya na kujitegemea kiuchumi. Hii ilijumuisha mpango wa ujamaa wa vijiji, ambapo jamii za vijijini zilihamishiwa katika vijiji vilivyopangwa ili kukuza kilimo cha pamoja na ushirikiano wa rasilimali. Nyerere aliingiza mageuzi ya ardhi ili kuhakikisha kuwa ardhi inamilikiwa kwa pamoja badala ya kumilikiwa kibinafsi. Wazo lilikuwa kuzuia umiliki wa ardhi kwa wachache na kukuza ugawaji wa rasilimali kwa usawa. Serikali ya Nyerere ilifanya uwekezaji katika miundombinu ya huduma za afya na huduma kuboresha afya na ustawi wa Watanzania kwa ujumla. Upatikanaji wa vituo vya huduma za afya na huduma zilizoboreshwa haswa katika maeneo ya vijijini. Nyerere alikuwa mtetezi wa usawa wa kijinsia na haki za wanawake. Serikali yake ilifanya kazi kukuza usawa wa kijinsia katika elimu na sekta nyingine, ingawa changamoto ziliendelea kuwepo. Sera za kijamii za Nyerere zilikuwa zimeunganishwa sana na maono yake ya kiuchumi ya kujitegemea. Alihakikisha kupunguza utegemezi kwa misaada ya kigeni na kukuza uhuru wa kiuchumi kupitia umiliki wa pamoja na ushirikiano. Sera za elimu na kijamii za Julius Nyerere zilikuwa zimeungana sana na maono yake ya ujamaa na dhamira yake ya haki na usawa wa kijamii, ingawa baadhi ya sera hizi zilikumbana na changamoto na ukosoaji. Zilihusika kwa kiasi kikubwa katika kuunda taswira ya kijamii ya Tanzania na bado zinaendelea kuathiri mwelekeo wa maendeleo wa taifa hili. Pan-Africanism na diplomasia ya kimataifa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya jukumu kubwa la kukuza upanafrika na diplomasia ya kimataifa wakati wa uongozi wake kama rais wa Tanzania. Upanafrika. Nyerere alikuwa mtetezi mkuu wa umoja wa mshikamano wa Afrika. Alikuwa na imani kuwa mataifa ya Afrika yanapaswa kuungana ili kushinda changamoto za pamoja kama vile ukoloni, umasikini na maendeleo duni. Aliunga mkono kwa dhati harakati za upanafrika na kufanya kazi kuelekea kuyatekeleza. Nyerere alitoa msaada wa kisiasa na vifaa vya harakati nyingi za ukombozi barani Afrika zilizokuwa zikipigania dhidi ya ukoloni na ubaguzi wa rangi. Tanzania ilikuwa kituo cha harakati hizi, ikiwemo chama cha African National Congress yani ANC cha Afrika Kusini na Zimbabwe African National Union ZANU na Zimbabwe African People's Union ZAP za Zimbabwe.
Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mikutano kadhaa ya Upanafrika, ikikutanisha viongozi kutoka kote barani Afrika kujadili masuala ya maslahi ya pamoja. Mikutano hii ilikuwa jukwaa la viongozi wa Kiafrika kushirikiana katika masuala yanayohusiana na ukombozi, maendeleo ya kiuchumi na amani. Diplomasia ya kimataifa, harakati isiyochagua upande. Nyerere alikuwa mtu mashuhuri katika harakati isiyochagua upande, ambapo zilijumuisha nchi zisizojiunga na pande yoyote kati ya zile za magharibi au mashariki wakati wa vita baridi. Alihimiza kanuni za kutokuwa na upande, uhuru wa kujitawala na kuishi kwa amani. Nyerere alishiriki kama mpatanishi katika migogoro ya kikanda, ikiwa ni pamoja na juhudi za upatanishi katika mgogoro kati ya Uganda na Tanzania. Pia alitumika kama mpatanishi katika migogoro tofauti ya kimataifa, akifanya kazi ya kidiplomasia kutatua migogoro kwa njia ya amani. Uhamasishaji wa maslahi ya Afrika. Nyerere alikuwa sauti imara kwa maslahi ya Afrika katika jukwaa la kimataifa. Aliwakilisha Afrika katika mikutano ya kimataifa na kutetea masuala ya haki, msamaha wa madeni na msaada wa maendeleo kwa mataifa ya Afrika. Alikuwa na imani kuwa Afrika ingepaswa kuwa na sauti yenye nguvu katika kushiriki katika sera za kimataifa. Ushiriki katika kupinga sera ya ubaguzi wa rangi. Nyerere alikuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa ubaguzi wa rangi nchini Afrika ya Kusini. Aliunga mkono vikwazo vya kimataifa dhidi ya utawala wa ubaguzi wa rangi na kufanya kazi kwa bidii kuisaidia serikali ya Afrika ya Kusini kidiplomasia hadi ubaguzi wa rangi uliposambaratishwa. Dhamira ya Mwalimu Julius Nyerere katika Upanafrika na diplomasia ya kimataifa ilidhihirisha azma yake kukuza maslahi si tu ya Tanzania bali pia ya bara zima la Afrika. Juhudi zake za kidiplomasia zilisaidia kunyoosha mwelekeo wa ukombozi wa Afrika na kupigania haki na amani katika ngazi ya kimataifa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikumbana na changamoto na ukosoaji mbalimbali wakati wa uongozi wake kama rais wa Tanzania. Ingawa aliheshimiwa sana kwa michango yake kwa nchi za bara la Afrika, uongozi wake na sera zake ulikumbwa na wapinzani wake. Sera ya ujamaa ya Nyerere ambayo ilisisitiza umiliki wa pamoja na maisha ya kijumuiya, mpango wa kuhamisha jamii za vijiji katika vijiji ulileta masuala kuhusu kuhamishwa kwa jamii hizo na upungufu katika uzalishaji wa kilimo. Wito wa Nyerere wa kujitegemea kiuchumi ulikuwa mgumu kutekeleza katika vitendo. Tanzania ilipambana na vikwazo vya kiuchumi ikiwa ni pamoja na upungufu wa miundombinu na rasilimali ambavyo vilizuia maendeleo ya uchumi ya kujitegemea. Licha ya jitihada za kupunguza tofauti za kiuchumi, Tanzania ilikabiliwa na kiwango kikubwa cha umasikini na maendeleo duni wakati wa uongozi wa Nyerere. Wapinzani walidai kuwa sera zake hazikusababisha maboresho makubwa katika hali za maisha ya Watanzania wengi. Tanzania chini ya uongozi wa Nyerere iliendesha mfumo wa kisiasa wa chama kimoja chini ya chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU, ambacho baadaye kiliungana na Afro-Shirazi Party kutoka Zanzibar kuunda Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Wapinzani walidai kuwa mfumo huu ulizuia ushirikiano wa kisiasa na kudhibiti sauti za upinzani. Sera za kigeni za Nyerere, ikiwa ni pamoja na msaada wake kwa harakati za ukombozi na uhusiano na nchi za kijamaa na za kutokuwa na upande wakati wa vita baridi, zilileta utata. Baadhi walidai kuwa uhusiano huu ulisababisha mvutano na mataifa ya Magharibi. Mgogoro kati ya Tanzania na Uganda mwaka 1978 hadi mwaka 1979, ambapo Nyerere alisaidia vikosi vya waasi wa Uganda kumwangusha Idi Amin, ulikumbwa na ukosoaji ndani na nje ya Tanzania. Baadhi ya Watanzania walalamika kuhusu gharama na upotezaji wa maisha uliosababishwa na vita hivyo.
Yake yamevamia nchi yetu na yamechukua sehemu hiyo ya Tanzania iliyo kaskazini mwa mto wa Kagera, kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Tunayo kazi moja tu wa Tanzania sasa, tunayo kazi moja tu, ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao.
Sababu ya kumpiga tunayo na nia ya kumpiga tunayo.
Apigwe Nduli Amini! Apigwe Nduli Amini! Apigwe Nduli Amini! Nduli Amini apigwe!
Advance.
Kwa kuchoma adui watatu mbele yako. Kwa kujilinda kushoto na kuchoma, kujilinda kulia na kuchoma, na kujilinda chini na kuchoma.
Leo Nyerere anakumbukwa kama kiongozi aliyeheshimika ambaye alitoa mchango muhimu kwa nchi yake na bara la Afrika kwa ujumla. Maisha binafsi na kustaafu. Maisha ya kibinafsi na kustaafu kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalikuwa na mabadiliko kutoka uongozi wa kisiasa wa shughuli nyingi kwenda kipindi cha utulivu. Nyerere alimuoa Maria Gabriel Magige. Kwa pamoja walikuwa na watoto 7. Maisha yake ya familia yalikuwa ya faragha kwa kiasi kikubwa na aliweka familia yake mbali na umma kadiri iwezekanavyo. Anajulikana kwa mtindo wake wa maisha wa kawaida na wa kujizuia. Aliishi kwa unyenyekevu na kuwahimiza viongozi na wananchi wenzake kufanya hivyo pia, kulingana na falsafa yake ya ujamaa. Nyerere aliacha kiti cha urais kwa hiari mwaka 1985 kufuata kikomo cha awamu mbili kwa marais nchini Tanzania. Aliyemrithi alikuwa Ali Hassan Mwinyi, lakini Nyerere alibaki kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Hata baada ya kustaafu, Nyerere aliendelea kushiriki katika siasa za Kiafrika. Alihudumu kama mpatanishi na mwanadiplomasia katika migogoro na mizozo mbalimbali barani Afrika. Juhudi zake mara nyingi zililenga kukuza amani, upatanisho na utulivu wa kisiasa kwenye bara. Nyerere aliendelea kushiriki katika masuala ya kimataifa, akipigania haki za ulimwengu, msamaha wa madeni kwa nchi zinazoendelea na kupambana na umasikini na magonjwa. Pia alishiriki katika mashirika na juhudi za kimataifa. Wakati wa kustaafu, Nyerere alipata muda wa kuandika na kuchapisha vitabu na makala kadhaa. Maandishi yake yalijumuisha mada mbalimbali ikiwa ni pamoja na historia ya Afrika, siasa na maendeleo. Kazi zake bado zinasomwa na kutajwa katika taaluma na medani za kisiasa. Nyerere alirudi katika asili yake ya elimu na kufundisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika miaka ya mwisho, Nyerere alikabiliwa na changamoto za afya. Aligunduliwa kuwa na leukemia, aina ya saratani inayoathiri damu na uboho. Tarehe 14 Oktoba mwaka 1999, Julius Nyerere alifariki dunia katika hospitali huko London, Uingereza.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London, ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu. Kama taarifa zetu za awali zilivyoeleza, hali ya baba wa taifa ilibadilika ghafla Alhamisi usiku Septemba 30 na viungo vyote kuanza kudhoofu, na ikawalazimu madaktari kumhamishia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi mpaka alipofariki dunia leo. Baba wa taifa atazikwa kitaifa na heshima zote za dola.
Kifo chake kilisababisha maombolezo ya kitaifa nchini Tanzania na salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi duniani kote.
Tulishuhudia kuagana na baba yetu mwenzetu Mwalimu. Tulikuwa naye siku zote za mapambano, mwenzetu Mwalimu. Tulishuhudia kuagana na baba yetu.
Urithi na athari za Julius Nyerere zinaenea zaidi ya wakati wake kama kiongozi wa kisiasa. Anakumbukwa kama mwanasiasa, mwanafalsafa na mtetezi wa haki za kijamii ambaye falsafa na mawazo yake bado yanachochea mjadala wa kisiasa na kijamii nchini Tanzania na kwingineko. Maono yake ya Afrika iliyo moja, yenye kujitegemea na ya haki bado ni chanzo cha kuvutia kwa vizazi vijavyo. Makala hii imeandikwa na Robinson Christopher na kusomwa nami Ebeni Miti Mingi.